Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Ukisimama na mtu kama huyo afu ukija kucheki mimi Diamond kwangu mimi ni kama kioo changu, lazima uwe na mashaka naye, lakini pia unajifunza vingi kupitia yeye, ila hofu ipo. Yani unamjua hana shughuli ndogo, yani akipanda shughuli yake inakuwa sio ndogo, tofauti na sisi wengine tunakuwa na shughuli zetu tunazijua, uwezo wetu unaishia gapi, lakini anaga shughuli ndogo. Kwa hiyo nafasi yake kubwa, hakuna mtu ambaye afahamu. Yeah.
Okay.
Direct ni wadhamini wakuu wa show yetu inayofanyika sikukuu ya Idil Haji hapo Tanga, au wanaitwa Mkwabi Supermarket.
Idil Haji. Yeah. Tanga.
Kwa wamekuwa sehemu ya kwanza wadhamini kwanza kudhamini show yetu. Waliposikia tu tunaandaa show, kwa wamekuwa ni watu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo nikaamini, nikaona kwa nini na mimi nisiwe wa kwanza kuja kuwatembelea mapema.
Okay.
So leo nilikuja hapa kwa ajili ya kuwatembelea pia na kufanya shopping ndogo ndogo.
Okay.
Yeah.
Bwana, kwenye hiyo show sasa Diamond amesema kwamba kuna uwezekano kwamba naye akipewa kitu basi anaweza kuja kwenye show. Hivi kama MBOSSO ukisimama kwenye jukwaa moja na Diamond huwa unakuwa na hofu kiasi gani?
Hey, you never know. Yeye ni msanii mkubwa na experience kubwa na miaka zaidi ya 10 kwenye muziki. Sasa hivi mwaka 11 sikosei. Kwa hiyo ukisimama na mtu kama huyo afu ukija kucheki mimi Diamond kwangu mimi ni kama kioo changu, lazima uwe na mashaka naye, lakini pia unajifunza vingi kupitia yeye, ila hofu ipo. Yani unamjua hana shughuli ndogo, yani akipanda shughuli yake inakuwa sio ndogo, tofauti na sisi wengine tunakuwa na shughuli zetu tunazijua, uwezo wetu unaishia gapi, lakini anaga shughuli ndogo. Kwa hiyo nafasi yake kubwa, hakuna mtu ambaye afahamu. Yeah.
Okay.
MBOSSO, mara mwisho umefanya show lini?
Muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Show yangu ya mwisho sijui ilikuwa wapi, sijui Komoro. Muda mrefu sijafanya show muda mrefu kwa sababu unajua katikati corona ilituchanganya.
Okay.
Lakini sasa hivi tumeweza kukabiliana nayo na maisha yanaendelea. Yeah.
Kulikuwa kuna list yetu ile ya show ya kwenda Europe, kwenda wapi, kwenda wapi.
Yeah.
Vipi sasa ratiba? Tuna resume tena au ndo bado mabosi wamesema bwana sikilizia?
Bado iko cancelled na haijarudishwa kwenye mpangilio. Tayari washaanza kufanya mazungumzo madogo madogo na viongozi. Kwa hiyo itavyokuwa tayari tutaambiwa, kwa sababu itakiwa tuwe Ufaransa, na Ufaransa kuna miji kama mitatu itakiwa niwe kule, itakiwa niwe Paris, tuwe Marseille na Lille. Kwa hiyo kutokana na corona ilivyoingia kati tukashindwa kufanya hivyo vitu kwa wakati, ila this time kwanza tumegeukia Tanga kwenye sikukuu ya Haji, tutakuwepo pale. Kwa Bwana Arbabu yeye anaweza akaelezea kwa ukubwa zaidi. Mbona naangalia nyuma rafiki yangu? Msogea huko, acha mambo yako hata mambo ya Tanga hapa rafiki yangu, vipi bwana?
Bwana, ni aje mzee?
Safi kabisa.
Hongera kwanza, umekuwa ni promoter ambaye umepata nafasi ya kubook MBOSSO, ni msanii mkubwa pia na brand ambayo yuko nayo pale ni kubwa pia. Hongera kwanza kwa hilo.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay.
Yeah.
Wengi wamekuwa waoga sana sasa hivi kuandaa show kwa sababu ukizingatia swala zima la issue za corona ilivyotokea, watu wengi wamekuwa hawana pesa pia wanaogopa kuweka pesa. Naamini kufanya kazi na wasanii wa WCB pia naamini dau lao ni kubwa. Wewe as a promoter kitu gani kilikushawishi ukasema kwamba okay, je nianze na MBOSSO bana, acha ni risk pesa zangu?
Kupromote ni biashara. Yaani hii ni biashara kama biashara nyingine. Sasa ukiwa mfanya biashara usiogope kuinvest. Na mfanya biashara mzuri ana invest sehemu ambayo ana hakika atapata. Kwa mimi sikuwa na wasiwasi kuinvest WCB kwa sababu ninaamini na ninawaamini. Kwa sababu tangu nimeanza kufanya nao kazi sijawahi kuyumba. Na ndio maana kila mara nafanya nao kazi.
Okay. Why MBOSSO? Au kwa sababu ya mambo ya mahaba kidogo, MBOSSO kwa vizuri nyimbo zake na Tanga pale.
Ya kama nilivyosema, ukiinvest sehemu ambayo una uhakika nayo utafanikiwa. Why MBOSSO? MBOSSO ni msanii ambaye sikutegemea kama angeweza kufanya show ya yeye mwenyewe Tanga. Kwa historia ya mji wa Tanga, yeye ndo msanii pekee tangu Tanga imeumbwa kujaza uwanja Mkwakwani peke yake. One man, one mic.
Okay, kwa haraka haraka labda kwa shabiki ambaye pia natamani kumuona MBOSSO. Na wewe promoter pia ni mkubwa. MBOSSO utakuwa umemlipa kiasi gani?
Ni hela nyingi.
Maana hii brand mzee.
Ya, ni hela nyingi of course. Kwa hiyo ni hela nyingi sana, sio hela ndogo.
Taja wakakupiga mapanga.
Ni hela nyingi. Yaani ni hela nyingi kwa kifupi. Ni hela ambazo Yaani zikihesabiwa hata nyinyi wenyewe hamwezi kuzimaliza kuzihesabu.
Kawaida labda mimi ni kazi hapo. Kawaida. Unajua mimi namshukuru Mungu, moja ya sehemu ambayo nikienda huwa napata mapokezi makubwa ni Tanga. Nikienda napokelewa kwa ukubwa sana.
Sasa kwa watoto wa kike, si ndio?
Wote mimi namshukuru Mungu, mashabiki wangu wanakuwa tofauti tofauti. Wengi wao wanaamini mimi mashabiki zangu ni wanawake tu. Kwa hiyo napataga mapokezi makubwa sana. So hiyo nampelekea kwa sababu ni mwenyeji wa Tanga. Anakuwaga so muoga sana. Unajua nini alivyokuja kuniambia masuala show alinichanganya kidogo. Ama nikamwambia hivyo uko serious au unataka kunichanganya kipindi hicho? Kaambia hamna, mimi niko serious, show zishafunguliwa. Mheshimiwa Magufuli amesema watu waanze kufanya kazi, wapige kazi. Na mimi nimerudi kazini, kwa hiyo nimepiga mahesabu yangu, wewe ndo nakuhitaji kule tukapige kazi. So mimi naenda Tanga, nitakuwepo hapo kwenye sikukuu ya Alhaji. Bado ndio tulikuwa tunaanza zile rapsha rapsha.
Okay.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa hivi is official, yani tayari ishakuwa official na tayari watu wataanza kuona matangazo yanaanza kuruka rasmi, promotion itaanza rasmi pia, makava ya show wataanza kuona, kwa sababu watu wanashangaa mbona hata cover za show tujaziona bado. Ilikuwa yani sio tumekuja tu kuwatembelea Mkwabi Supermarket baada ya kukubaliana nao, lakini nashangaa sijui imekuwaje na nyinyi mpo hapa.
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Ah, wewe.
Kweli mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Yaani unataka unishangaze hadi mimi?
Hata mimi hapa mgeni Dar es Salaam. Wewe ndo mji wako Dar es Salaam. Nani nimekuwa Dar es Salaam?
Umepajuaje kwa Mkwabi?
Ah, nimejua kwa sababu nilikuwa unapoandaa show unatafuta
Sasa mnawaambiaje sasa mashabiki sasa ambao wanawasubiria Tanga, ikiwa ni show kubwa ambayo inatarajiwa, tukiachana na ile ambayo ilifanyika mkajaza uwanja? Hii nani anaweza kusindikiza? Diamond kama alivyotiza na atakuwepo ama nani mwingine atasindikiza?
Mara nyingi mimi kwenye show zangu kuna kuwa na surprise tofauti tofauti. Watu wa Tanga wanajuaga hilo. Kila nikienda naendaga na kitu tofauti. Kwa this time wategemee kitu kingine tofauti. Surprise itakuwepo na nina imani huenda akawepo msanii wote wa kunisindikiza, ila siwezi nikakwambia ni nani kwa sababu ninaweza nisimtangaze pia.
Okay.
Ila akawepo sikio kwa popote pale.
Kutoka WCB.
Anaweza kawa Zuchu, si ndio?
Popote pale. Sijui unanielewa. Yani popote.
Okay.
surprise inakuwa hiyo.
By the way, tumeona comment ya Diamond, ali comment kwenye IG yako akasema "I can't wait for your album."
Yeah, surprise. Yeah.
So album inatoka lini na wasanii gani ambao pia watakuwepo kimataifa?
Actually itakiwa itoke mapema kabla, nafikiri mwezi huu itakiwa itoke mwezi huu huu ni wa saba. Wa saba ndo tumeanza, si ndio? Kwenye mwezi wa saba mwishoni hivi itakiwa utoke, lakini inatakiwa tuisogeze mbele kidogo. Kama unavyojua sasa hivi kampeni zinaanza, ya tupo kwenye kujiandaa na kupiga kura. Kwa hiyo lazima tuiache kwanza kampeni, alafu si tuangalie ratiba yetu itakaje kwa mbele. Ila albamu iko tayari na nina imani mashabiki zangu wataipenda sana. Yaani nimejiandaa vizuri sana. Moja ya kitu ambacho nimekuwa nakipigania usiku na mchana ni kuandaa albamu yangu.
Unaweza kutudokeza labda ina ngoma ngapi?
Yeah. Haitakuwa na ngoma chini ya 10.
Okay.
Yeah. Ikitokea kuzipunguza nitazipunguza, kwa sababu unajua sasa hivi ukitoa albamu yenye nyimbo nyingi, nyimbo nyingine zinakufa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umetoa nyimbo kali zote alafu nyingine zinakufa. Kwa hiyo mimi nitaangalia, naweza ngatoa 8, 6, 10, 20, 2. Unaweza kutoa albamu, inategemea ni wewe mwenyewe unaipresent vipi. Yeah.
Bwana hongera pia bwana. Naona umeozesha bwana DJ.
Bana, mshukuru Mungu. Dai bwana, labda kwa wale ambao wana taarifa ya DJ wangu asio ya kimya kimya.
Na nasikia harusi ya kimya kimya ile.
Sasa ya kimya kimya ukajuaje? Sio ya kimya kimya. DJ wangu ameolewa, Zaili, anaitwa Zaili, ameolewa na dancer ambaye tupo naye pale Wasafi anaitwa Posh. Wamependana, wameridhiana, wameoana, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwepo pale kama nilikuwa upande kama wa mzazi sasa, sijui niseme kaka, sijui ni baba mdogo, sijui nilikuwa upande wa kaka fulani. Kwa hiyo nilienda kutoa baraka zangu pale. So tumefanya kazi pamoja, tumezunguka sehemu nyingi mbalimbali, ananijua tabia zangu kaka yake, na mimi namjua Eze ili kidogo mstaarabu tofauti na mimi, mapepe mapepe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kampata mtu wa kumstiri, mashallah. Kila la heri kwake. Tulikuwepo pale, tumeuchapa mpunga vizuri, tumesherehekea vizuri ya.
Hauhisi kwamba kutakuwa kuna changamoto sasa za kazi? Yeye mtu akishaingia kwenye ndoa bana, kidogo ile MBOSSO nataka kwenda wapi afu
Kweli.
Za usiku zile.
mumewe kwanza vipi inakuwaje sasa?
Yeye mwenyewe amenitoa off, ameniambia bro usikonde, yani swala la kazi tutapiga kama kawaida. Lakini najua, unajua kwenye ndoa lazima kuwe na chembe chembe za wivu ziwepo, changamoto zije, ila na imani wote wamekutana hapo kwenye tasnia moja, ila wamepishana tu, huyu DJ huyu mmoja anafanya kazi ya kudance. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, lakini wote tuko kwenye mchongo mmoja na tutaelewana na imani, haitashindikana.
Okay.
Ikishindikana inabidi tuwe tunasafiri nao wote tena. Inabidi kwenye show ndio na Mume na mke. Sasa utafanyaje? Yeah.
MBOSSO, tukiachana na Diamond Platnumz, msanii gani mwingine ambaye pia anapeperusha bendera ya Tanzania?
Kutoka Tanzania?
Yeah.
Wengi wakina Rayvanny wanafanya hivyo. Mbona wasanii wengi wanafanya vizuri? Yeah.
MBOSSO mbona hujamtaja?
Sasa mnasema mbali na Diamond. Kwa hiyo mimi sijajiweka hapa. Mimi ndio mmeniuliza swali. Kwa hiyo ndio maana nikakutajia hao. Naweza na mimi nikawepo mmoja hapo pia. Ukisimama na mtu kama huyo, afu ukija kucheki mimi Diamond kwangu mimi ni kama kioo changu. Lazima uwe na mashaka naye, lakini pia unajifunza vingi kupitia yeye, ila hofu ipo. Yani unamjua hana shughuli ndogo. Yani akipanda shughuli yake inakuwa sio ndogo. Tofauti na sisi wengine tunakuwa na shughuli zetu tunazijua, uwezo wetu unaishia gapo, lakini anaga shughuli ndogo. Kwa hiyo nafasi yake kubwa, hakuna mtu ambaye afahamu. Yeah.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say.